Mtu asiyesemwa asilimia 98, 99 sio mtu wa kuaminika sana, kwa sababu katika maisha tulionayo inahitaji usemwe kwanza, ndipo tukupime uelewa wako na nguvu yako na maamuzi yako. Ukiona unaishi na mtu hajawahi kusemwa, kitu ambacho tunakiangalia sana hasa, unajua huyu mtu yukoje anaposemwa na reaction anaichukua pindi anapojua amesemwa. Ukiona mtu ana maamuzi mabaya pindi anaposemwa, huyu hakufai kwa chochote. Ukimwona mtu ana maamuzi ya kuzila wakati amesemwa, huyu naye hafai chochote. Lakini yule anayesema hata hili litapita, huyu mtu mpe muda mchache, ana uwezo wa kuwa mtu mkubwa katika uso wa nchi kwa dakika chache tu. Kwa sababu gani? Maisha tulionayo tumeumbiwa kusemwa. Yeyote aliyefika juu amesemwa. Yeyote anayesema chochote, anayeongea kwa niaba ya watu, cha kwanza, sifa ya kwanza, alisemwa. Inahitaji usemwe ili ukae kuwa imara. Inahitaji uzungumziwe.